العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. سبحانك اللهم ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك أن تخرجنا من ظلمات الجهل إلى أنوار العلم ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa letu katika kitabu Ad-Da'watu ila Allah wa Akhlaqu Du'at. Leo tukianza na anwani ambayo shekhe ameisema kuwa ni al-maqsudu min ad-da'wati wal hadafu minha, makusudio ya da'wa na lengo la da'wa. Tunafanya da'wa, lakini kila kitu huwa kina makusudio yake na malengo yake. Sasa malengo ya da'wa na makusudio ya da'wa, shekhe ndio anatuwekea wazi, anasema falmaqsudu walhadafu, makusudio hasa na lengo, ikhraj annas min adh-dhulumati ila an-nuri, ni kuwatoa watu katika giza na kuwaweka kwenye mwanga, wa irshadihim ila alhaqi hatta ya'khudhu bihi, na kuwaongoza kuwaelekeza kwenye haki mpaka kuhakikisha wanaichukua haki, wanaipata haki na kuifanyia kazi. Wayanju minan nari, na ili wasalimike na waokoke na moto wa jahannam, waliyadhu billah. Anasema wayanju min ghadabillah, na ili waokoke wasalimike na adhabu na wasalimike na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Unapomlingania mtu kumwambia jambo kadhaa ni haramu usilifanye, unakusudia kumwepusha na ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Lengo isiwe ni kuonyesha kwamba wewe kuna namna umekuwa na utaalamu fulani. Lengo hasa kubwa ni kumsalimisha yule unayemlingania na ghadhabu za Allah, kumsalimisha, kumtoa kwenye giza na kumweka kwenye mwanga, kumwelekeza kwenye haki ili aifanyie kazi haki. Anasema wa ikhrajul kafir min dhulmati al-kufri ila an-nuri wal huda. Kinachokusudiwa unapomlingania kafiri ni kumtoa kwenye giza la kufuru na kumwelekeza kwenye nuru na uongofu. Uhalisia ni kwamba kufuru ni giza, na ni giza linalofunika macho likafunika na akili. Unamkuta mtu unayemdhania kuwa ana akili zake tena timamu, wakati mwingine anaweza kuwa ni mtu anayeyaendesha mambo ya jamii kubwa, lakini kwa sababu ya ile kufuru alionayo imemfunika akili yake, imefunika na macho yake, yani kama vile haoni. Anakwenda anafanya kosa fulani kubwa kubwa, ima anaweza akawa amekula riba, akawa amezini, akawa ameua, alafu anaenda kwa kiongozi wake wa dini na kuyatangaza makosa yake aliyoyafanya mbele ya huyo huyo kiongozi, alafu na kumuomba msamaha na kuomba unisamehe, ima baba askofu, ima baba mchungaji, ima sijui ni nani wala si padri fulani, ambaye na yeye anafanya makosa vile vile kama yeye.
Sasa huwa hawajiulizi hivi, hawa wanapokoseaga huwa nani anayewasamehe? Au ni wao wenyewe? Upadiri huyu anaenda kwa padiri yule, askofu huyu anaenda kwa askofu yule, amwombe, bwana, mimi mwenzio, pamoja na uaskofu wangu, pamoja na unini wangu, nimefanya kosa, nisamehe. Unaona kabisa maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, anasema malengo ya kumlingania kafiri ni kumtoa kwenye giza la kufuru na kumpeleka kwenye nuru ya uongofu, nuru ya uongofu ambayo akishaongoka hiyo nuru itamfanya ajijue yeye ni nani, na huyu mwingine ambaye alikuwa anaenda kumuomba msamaha ni nani, lakini anayetakiwa hasa rasmi aombwe msamaha ni nani, atayajua haya. Fikiria wewe unavyojua wanadamu, na acha wanadamu wa kawaida, wanadamu mashehe ambao unawajua. Hivi hujawahi kusikia kwamba shekhe fulani kafanya kosa fulani, au ukamuona wewe mwenyewe hili bwana ni kosa? Bila shaka umewahi kuona au umewahi kusikia. Lakini kama ni hivyo, ichukue sasa akili yako wewe ya sasa hivi ambayo ina nuru, jifanye unaigeuza, ifanye kama ingelikuwa ndo ile nuru ya ndo lile giza, bado huko kwenye lile giza. Yani ungeanzaje kwenda kumuomba shekhe msamaha ambaye unajua kabisa jana nimemuona au nimesikia taarifa zake kwa mtu wake wa karibu, na ushahidi umekamilika kwa watu wanne, watano mpaka 10, naye amefanya kosa fulani. Ungeanzaje kwenda kumuomba yeye msamaha? Alafu ukishapata yale majibu, nyanyua mikono yako kwa Allah, umuombe akuthibitishe kwenye huu Uislamu, kwenye hii neema ya imani ambayo kutokana na nuru yake imekuonyesha kwamba sitakiwi kwenda kumuomba mwanadamu mwenzangu msamaha katika makosa ambayo yanahusiana mimi na Mungu wangu aliyeniumba. Kwa sababu kuna makosa tunaweza tukawaomba wanadamu wenzetu, bwana, nimekukanyaga ni kwa bahati mbaya, bwana, ulinipa fedha zako nimezitumia sija kurudisha, nimekuchelewesha na kuomba unisamehe. Au bwana, mimi siku fulani nilikusengenya, nilisema hivi na hivi na hivi, lakini baadaye nimegundua hili na hili nililovisema sio vya kweli. Huyo ni mwanadamu mwenzio, katika hayo unaweza ukamwomba msamaha. Aliyekataza riba ni Mwenyezi Mungu, aliyekataza kuua ni Mwenyezi Mungu. Wewe umeua, na badala ya kuenda kumwomba walii wa yule uliyemuua kuwa ndo umemwomba msamaha, unaenda kuomba kwa askofu kule mbali. Kwa kweli ni akili ambayo ni finyu sana, ni finyu, sio finyu tu, bali ni finyu sana, ni ndogo sana, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu yule yule, ni mwenzako, hana msaada wowote ule kwako katika mambo yanayohusiana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kumuongoza, kumtoa kafiri, kumweka kwenye giza ni neema, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaiwekea malipo makubwa sana. La an yahdi Allahu bika rajulan, la an yahdi Allahu bika rajulan khairul laka min humuri an-na'am. Maneno haya aliambiwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaona kwa nini Mwenyezi Mungu ameliwekea malipo makubwa? Mtu unakuwa umemtoa pabaya sana. Wewe ufikirie, uende kwa mwanadamu mwenzio, ujielezee, ulifanya, Mwenyezi Mungu akakustiri, akakuficha, hakushindwa kukuumbua, lakini hajakuumbua. Alafu baadaye unaenda kujiumbua wewe mwenyewe mbele ya mtu mwingine. Pengine kosa lilifanyika ukiwa Bukoba, lakini leo uko Iringa, uko Mbeya, unaenda kumwambia na mtu wa Mbeya huko naye ajue kwamba wewe huwa tabia yako ni fulani.
Na ndio maana huwa ukiambiwa wewe lazima utakuwa unaleta 100,000 kila Jumapili, ataileta, ataiweka kwenye bahasha, kwa sababu asipoiweka wanaweza wakataja yale mambo yake, watavisema. Sasa atakataa tena. Sisi wenyewe kwa wenyewe tu humu, ukijua mtu anazijua siri zako, kwa kweli unakuwa vizuri sana naye. Lazima ujitahidi kuwa vizuri sana naye, kwa sababu akwambia we niseme. Sasa ukifikiria akisema, unatii tu amri. Sasa uone Mwenyezi Mungu alivyokufanya wewe Muislamu kuwa kwamba Uislamu kwako wewe ni neema, unatakiwa uishukuru. Ni pale ambapo makosa yako ni wewe na yeye Allah Jalla wa Ala. Inawezekana ukawa umejiinamia chini hapa hapa msikitini ukaomba akakusamehe. Inawezekana ukawa unatembea ukaomba akakusamehe. Inawezekana ukaamua kuamka usiku ukaswali na ukaomba dua akakusamehe. Kuna Al-Imam Ibn Qudama kwenye kitabu chake At-Tawwabin alizungumzia kisa cha Banu Israili kipindi cha Nabiyullah Musa alayhi salam. Walipatwa ukame mkubwa sana. Ikabidi Banu Israili waende kwa Musa wamwambie, bwana, twende tuombee mvua. Akawapeleka kama tunavyofanya sisi kwenye swala ya istisqa, akawatoa mjini pale, akawatoa akawapeleka jangwani kidogo kule ambako ni nje ya majengo, wakaswali, wakaomba. Kila wanapoomba ili ukame ule uondoke, jua ndo linazidi kuwaka muda huo, yani jua linakolezea. Mwishowe kama mnavyojua, Musa alayhi salam alikuwa ni kalimullah, alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Musa akamwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, e Mola wangu, istasqainaka wala tusqina, tumekuomba mvua, tumefanya vingi sana hapa, lakini hujatupa mvua, tunaona tu jua linaongezeka kuwa kali. Allah akamwambia Musa, inna fikum rajulan yubarizuni bil ma'siyati mundu 40 ama, katika nyinyi mlivyo hapo kuna mtu huwa anapambana kuhakikisha ananikasirisha, anafanya makosa miaka 40 hana kheri anafanya. Famurhu an yakhruja min baini adhhurikum fabishumi dhanbihi muni'tumul qatra minas sama, muamrishe atoke kwenu nyinyi kwa sababu ya mikosi na nuksi za madhambi zake, ndo maana nyinyi mmenyimwa mvua itokayo mbinguni. Tone hata moja alijashuka kwa sababu ya nuksi za madhambi yake. Musa akamwambia, sauti yangu hii itafika wapi? Wa hum 70,000 au yazidun, nao ni zaidi ya 70,000, ni 70,000 au hata wanazidi. Mwenyezi Mungu akamwambia, alaika nida wa alaina albalagh, wewe ni kuita, kufikisha ni kwangu mimi. Ameyataja maneno haya Ibn Qudama kwenye kitabu chake At-Tawwabin. Mimi naelezea kwa sababu sisomi na nukuu kikumbukumbu. Anasema Musa akatangaza, ewe ambaye unafanya mubaraza wa maasiya tangu miaka 40 hufanyi kheri, unafanya maasiya, ukhruj min baini adhhurina fabishumi dhanbika muni'na alqatra min as-sama, kwa sababu ya uhatari wa makosa yako unayoyafanya tangu miaka 40 tumenyimwa hata tone moja kutoka mbinguni. Wakiwa katika hali ile ile, yule bwana akajifikiria, akajijua ni mimi mwenyewe, hakuna mwingine anayekusudiwa, maana mimi miaka 40 hakuna nilichokifanya cha kheri, bila shaka nitakuwa ni mimi. Akasema mwenyewe kimoyomoyo, in kharajtu, kama nitatoka, fadhahtu nafsi ala ruusi bani Israil, nitakuwa nimejifedhehesha mwenyewe kwa wana wa Israeli hapa, nitaonekana kwamba mimi miaka 40 sijawahi kufanya kheri hata moja, na mimi ndio ilikuwa sababu ya watu wananyimwa mvua.
Anasema wa in baqit, lakini bado nikiendelea kubakia nikasalia na hawa watu nilionao hapa, halaktu wa halaka banu Israil, mimi mwenyewe nitaangamia, lakini na banu Israili wataangamia. Nitafanyaje? Pale pale akaamua, alikuwa na nguo yake akajifunika nayo hivi, akajiinamia, akamwomba Mwenyezi Mungu msamaha pale pale alipokaa. Yuko anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, anaendelea kuomba msamaha. Ibn Qudama anasema fa'alati samau sahabatun bayda, mbinguni kukatanda kijiwingu cheupe. Faamtarat kaafwahi alqirab, mvua ilinyesha utadhani maji yanamiminika kutoka kwenye midomo ya mabirika, yaani ikanyesha kwa wingi sana. Mvua imenyesha. Baadaye Musa anamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, asqaitana, umetupa mvua kweli, imenyesha, walam yakhruj min bainina ahad, lakini hakuna aliyetoka. Sasa imekuwaje tena mvua imenyesha? Allah akamwambia bisababi alladhi mana'tukum, kwa sababu ya yule yule ambaye nimekunyimeni nyinyi mvua, kwa sababu ya yule yule asqaitukum bihi, huyo huyo ndiye amesababisha mimi ninakupeni mvua. Akamwambia mja wangu ametubia, amerejea kwangu. Musa akamwambia ya Rabbi arini hadha al-abda at-taib, ya Rabbi nakuomba unionyeshe huyu mja ambaye ametubia mpaka tukapata hii hali ya mvua, tunajisikia raha. Allah akamwambia Musa, lam aflahuhu wa huwa yasini afa aflahuhu wa huwa yuti'uni. E Musa, sikumfedhehesha kipindi kile ananifanyia maasi, sasa nimfedheheshe kwako wakati ananitii. Umeona hali hii? Sasa wewe kwa nini uende kujifedhehesha kwa askofu na kwa padri na kwa shekhe, kwa mfano kama ingelikuwa inatokea kwa Waislamu? Kwa nini ujifedheheshe kwa mwanadamu mwenzio kwa makosa yako, wakati Mola aliyekuumba akakustiri, yeye ndiye anayejua hata fikra zako, hajamkuonyesha kwa yeyote. Ujue unapokwenda msituni kuvamia ili unyang'anye watu mali zako, Allah hakushindwa kukuua kule kule. Kule kule kuna majeshi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hatari. Kuna nyoka, kuna viduduwasha, kuna siafu, kuna nini, kila kitu kipo kule, na vingine ambavyo wewe huvijui. Anaweza kuletea tu hata harufu mbaya, ukashindwa kuishi yale maeneo, ukalazimika urudi barabarani watu wote wakuone. Vile vile unapokuwa unakwenda kufanya zinaa kama ni msituni, Allah ana uwezo wa kutoa. Ukienda gesti, Allah ana uwezo wa kukufedhehesha. Kile kipindi cha tetemeko la mkoa wa Kagera, mnakumbuka ile 2016, kuna watu walionekana wazi wanatoka magesti mchana, wamevaa wako uchi. Allah siku hiyo aliamua kuwafedhehesha. Yapo baadhi ya maeneo haya mambo yalitokea, lakini Allah hajayafanya haya yote ambayo yeye ana uwezo nayo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alafu unaenda kujifedhehesha kwa mwanadamu mwenzio. Kwa hiyo lengo la kumlingania kafiri, ndugu zangu, ni kumtoa kwenye giza ambalo limeifunika akili yake na macho yake na kumweka kwenye nuru ya uongofu. Ndio maana huwa wakisha silimu huwa wanasema vitu ambavyo kuna wakati unaweza kuvishangaa. Kuna kijana mmoja alisema kwa kweli Uislamu ni mzuri, yani baada ya kuwa amesilimu, sema sisi kipindi bado ni makafiri, ilikuwa siku ya Christmas au Pasaka tunaweza tukashinda njaa, hatujala kitu wakati tunaishi karibu na padri. Sema lakini kwa Waislamu tumemaliza kusali, nimeona tu watu wanashikana mikono, tunakwenda, wameniita, ninakwenda na mimi nikala nikashiba, wakati nilikuwa sina kitu. Sema Uislamu ni mzuri, siwezi kuacha tena Uislamu. Ni nuru, yani akili imemjia. Kama mtu wa kawaida tu ananipeleka, nimeona mashehe wanawapeleka watu wanaenda kula kwao.
Kumbe hawa ndio wenyewe wanaopendana, kumbe hapa ndio kuna usahihi, kule ilikuwa sio usahihi. Yani giza linakwenda linatoka taratibu, haki inabainika. Mnakumbuka kisa cha yule ambaye alikuwa anaabudu sanamu, alafu akawepo vijana wawili zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, analingania watu wanamkataa. Si mnakumbuka? Najua mnakumbuka. Yule bwana wakawa anaabudu lile sanamu, watoto wakalipeleka kwenye jalala, akatoka akaenda akachukua akarudisha, akaosha akarudisha, akaweka vizuri, akapaka na mafuta, baadaye wakarudisha, akarudi akaosha. Siku nyingine akachukua upanga akampa yule sanamu akaweka hapa. Wakija hao nao kuchukua kupeleka kule, baada ya kuwa amekuta wamemrusha kwenye jalala na wamechukua kamzoga kambwa wameweka pale, sema ujilinde. Alipokuta tena wamekuja wamechukua, hajajilinda, akasema huyu siye Mungu wala hafai kuabudiwa. Akili ya kawaida ikarudi, akapata uongofu, akawa ni Muslim. Kwa hiyo tunakusudia kwenye kuwalingania watu ni kuwatoa kwenye hali fulani kuwaweka kwenye hali nyingine. Anasema wa ikhrajul jahil min dhulmatil jahli ila nuril ilmi, na unapomlingania mjinga na kumfundisha asiyejua, unakusudia kumtoa kwenye kiza cha ujinga na kumpeleka kwenye nuru ya ilmu. Wallahi, ilmu ni nuru, ilmu ni nuru, inakuonyesha vingi sana. Walasi, na mtu wa asi, min dhulmati almasiya, ni lengo ni kumtoa kwenye dhulma ya maasiya, kwenye giza la maasiya, ila nuru taa, na kumweka kwenye nuru ya taa. Hadha huwa almaqsudu min ad-da'wati, haya ndiyo makusudio na malengo ya da'wa. Kama qala jalla wa ala, kama alivyosema Allah jalla wa ala, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiye wali, ndiye rafiki na mpenzi wa wale walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri, anawatoa kwenye giza na kuwaweka kwenye mwanga. Kwa hiyo ndiyo malengo. Farrusulu, basi ijulikane kwamba mitume bu'ithu, wao wametumwa, liyukhriju nnasa min adh-dhulumati ila an-nuri, ili wawatoe watu kwenye giza na kuwapeleka kwenye nuru, kwenye mwanga. Wa du'atul haqqi kadhalika, na wanaolingania haki vile vile ndiyo kazi yao. Yaqumuna bid'awati, wanaisimamia da'wa, wayanshatuna laha, na wanakuwa na harakati za namna hii za kidawa. Lengo liikhraji nnasi, ni kwa ajili ya kuwatoa watu minadhulumati ila nuri, kwenye giza na kuwapeleka kwenye nuru. Waliinqadhihim minan nari, lakini vile vile lengo ni kuwaokoa na moto. Wa min taati shaitan, na wanataka kuwatoa kwenye kumtii shaitan. Waliinqadhihim min taati alhawa, na vile vile ni kwa ajili ya kuwaokoa, kuwasalimisha na kuyatii matamanio yao, ila taati llahi, na kuwaelekeza kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Al-amru rabi', jambo la nne, bayanul akhlaq, ni kubainisha akhlaq, tabia, wasifatu allati, na sifa ambazo yambaghi liduati, inapasa kwa madaia, an yatakhallaqu biha, wajipambe nazo, wa an yasiru alaiha, na uwe ndio mwenendo wao. Amma akhlaqu duat, ama akhlaq za madaiya, wa sifatuhum, na sifa zao, allati yanbaghi an yakunu alaiha, ambazo wanatakiwa hasando wajipambe nazo. Faqad awlahaha Allahu jalla wa ala, hakika ameziweka wazi Allah jalla wa ala, fi ayatin kathira, katika aya nyingi sana za Qur'ani, fi amakina mutaaddida, tena katika sehemu tofauti tofauti mbalimbali, min kitabihi alkarim, katika kitabu chake kitukufu, mimma dhaminaha subhanahu wa ta'ala, katika yale ambayo ameamua kuyadhamini na kuyalinda yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan, tabia ya kwanza ambayo ni ya msingi na ya lazima, al-ikhlasu, ni kuwa na ikhlas, kwamba unafanya hauhitaji sifa kwa yeyote wala hauhitaji umaarufu kwa yeyote.
Kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinaharibu ni kutaka kusifiwa na kutaka umaarufu. Hakuna haja ya wewe kuwa maarufu waqad arafaka Allah, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameisha kujua. Na inaonyesha watu wengi sana wamepandishwa hadhi na watu, si Allah. Lakini wale wote waliopandishwa na watu sifa zao zimepotea au umaarufu wao umepotea baada ya kuwa wameondoka wale waliokuwa wamewapandisha. Sawa? Lakini wachache wamepandishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na wamedumu kwenye umaarufu wao hata baada ya kufa kwao, ule umaarufu wao umeendelea kubakia kwa sababu aliyewapandisha bado yupo. Huwa kwenye misimu ya siasa za nchi zetu, yani kila utawala unapokuja huwa tunaona kuna watu wanapanda, wanajulikana, wanatajwa sana, lakini huwa wale watu waliokuwa wamewaweka wakiondoka, na wao huwa wanapotea. Mkirudi nyuma tu, au pengine utawala uliopita, ukaangalia kuna watu walikuwa ni maarufu, lakini leo hawajulikani, hawajafa kwa sababu aliyekuwa amewapandisha amefanyaje? Alikufa akaondoka. Kwa hiyo nani tena wa kuwapandisha? Vile vile katika suala la ilmu, naomba niwaulize swali. Ibn Taymiyyah alikuwa na watoto wangapi? Waislamu, nimewauliza, Ibn Taymiyyah alikuwa na watoto wangapi? Hakuzaa? Hakuwa na mke wala mtoto. Kumbe nyote mnamjua. Allahu Akbar. Yaani hana mtoto hata mmoja, hata hakuoa. Alafu nyote mnamjua. Sasa nani aliyemtangaza? Kwa sababu wengi wetu tunajulikana kupitia watoto wetu. Nimekutana na mtu hapo nje wakati naingia darasani, mtu akaniita, Sheikh Kabona, uko vizuri? Nikasema ndio. Akasema, akataja jina langu kama lilivyo. Nikamwambia ukitaka kulitaja Kiarabu unataja Hamza Ahmad Ibrahim bin Suleiman. Akasema Kabona yuko wapi? Nikasema Kabona ni huyu Ibrahimu. Mimi najuaga huyu sio mwenyewe. Akasema huyo ndiye mwenyewe. Nadhani ikitaja Kabona yeye mwenyewe hajulikani, wanaomtangaza jina lake ni watoto wake na ni wajukuu zake. Lakini sasa kwa nini Ibn Taymiyyah hana mtoto, hana mjukuu, lakini anajulikana kuliko watu wote? Wallahi Allah alimpandisha. Allah alimpandisha, wa kumshusha hatopatikana. Muwatta al-Imam Malik, Al-Muwatta ya Imam Malik alipoandika, watu wakaandika muwattaati, lakini muwattaati zote zimefifia, ikabakia moja tu ya Imam Malik ibn Anas. Na watu walipoandika muwattaati, watu wengine walimfuata Imam Malik, bwana fulani kaandika kitabu kakiita Muwatta, fulani kaandika kitabu kakiita Muwatta, fulani kaandika kitabu kakiita Muwatta. Akawaambia cha Mwenyezi Mungu kilichoandaliwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kitadumu, kilichoandaliwa kwa ajili ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu, imma ni umaarufu na kutafuta mashuhuri na kadhalika, vitapotea. Na kweli vilipotea. Sawa jamani. Kwa hiyo tunapofanya da'wa tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuwe na ikhlas.
Fayajibu ala da'iyati, ni wajibu juu ya da'iya, an yakuna mukhlisan lillahi azza wa jalla, awe na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yuridu riyaan wala sum'a, asitake chochote kile katika da'wa, katika haya riya, kujionyesha aonekane, wala sum'a, wala kustaka kusikika sehemu mbalimbali za dunia kwamba fulani yupo. Anasema wala thanaa annas wala hamdihim, wala asikusudie thanaa annas wala hamdihim. Hapo hapo. Awalan al-ikhlas, fayajibu ala ad-da'iyati an yakuna mukhlisan lillahi azza wa jalla la yuridu riya'an wala sum'a wala thanaa an-nas, wala kupewa sifa na watu, wala hamdihim. Alhamdu wa thanaa katika Kiswahili chetu ina maana moja, lakini alhamdu athanau bil lisan ni kusifia tu kwa ulimi, watu mtu akakusifia, lakini athana ni tikrarul hamd, ni kule kukawa na kutaja taja, wanataja taja, ni kurudia rudia. Sawa? Anasema innama yad'u ila Allah, da'iya si vinginevyo awalinganie watu kuwaelekeza kwa Allah, yuridu wajhahu azza wa jalla, akusudie kupata uso wa Allah, radhi za Allah, kama qala subhanahu qul hadhihi sabili ad'u ila Allah, wa qala azza wa jalla wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Na hizi aya zote kwa bahati nzuri tumeshazipitia na kwa tafsiri, lakini Allah amesema qulillaha a'bud mukhlishan lahu dini, qulillaha a'bud mukhlishan lahu dini. Haya ni maelekezo ya Allah. Sema ninamwabudu Allah nikiwa nimemtakasia dini yangu, nimeisafisha mimi nafsi yangu, hakuna yeyote yule anayeshirikiana na Allah katika amali yangu hii. Tunakusudia kupata radhi za Allah. Hivyo vingine vinaweza vikaja, anayevileta ni Allah, lakini cha kwanza tumkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna vingine hasa tunavikusudia hasa kimaisha, lakini ikitokea vikakosekana tusiache da'wa kwa sababu malipo ya kiduniani yamekosa. Tuendelee. Ukishindwa basi hama mazingira fulani, elekea mazingira mengine ili na maisha yako yasogee, kwa sababu tuko duniani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa anaomba wa aslih li dunyaya allati fiha maashi. Hey, si Mtume sasa huyo ndio ameomba. Sasa na wewe uombe, sehemu ikishindikana hamia sehemu nyingine. Na kukaa sehemu moja na yenyewe wakati mwingine sio nzuri, lakini usije ukahama pasipokuwa na sababu. Sawa? Sababu zikipatikana hasa za kweli unaweza ukahama. Al-Imam Shafi'i anazungumza anasema, inni ra'aytu wuqufa al-ma'i yufsiduhu in sara taba wa in lam yajri lam yatibi. Mimi nimeona kukaa sehemu moja bwana kuna haribu maji, lakini yakitiririka yakaenda, haya yanakuwa mazuri tu. Kuna sehemu unaweza ukabaki ikawa kama yale alikuwa anazungumza Sheikh Twaha, unaanza kufanya kazi za kidhalili, za kuidhalilisha Qur'ani. Sasa daia uko sehemu unaanza kila siku asubuhi uamke uende kwenye mashamba ya watu. Kwetu sisi huko Yesu alitaja kuokota makopo kule, sasa yanapatikana kwa wingi. Sasa wewe kijijini makopo utaokota kwa wingi wapi wakati maji yenyewe mnakunywa ya mtoni? Si ndio hivyo? Sasa daia kila siku asubuhi unaamka hodi kwenye mlango wa mtu, naomba kama kuna sehemu pa kupalilia au pa kulima niende nilime nipalilie. Alafu baadaye tena amalize kukupa, uje msikitini umlinganie, umwamrishe hivi, ufanye hivi. Haitowezekana. Sawa jamani, penye ulazima utafanya hivyo, kama hakuna ulazima baki. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu Katika maelekezo yake, ukiwa huko sehemu unaona kuna riziki zako zinakuja pale, au unafanya kikazi fulani kinakuletea riziki ya halali ya kila siku haikosekani, usiachane na hicho, pengine baraka iko mle. Na wengi sana tumefeli kwa sababu ya kutapatapa. Hili halijakamilika, umeanza hili, ni kutapatapa huku kumetufanya tunakosa yaliyokuwa mengi. Kwa hiyo Waislamu tufanye kwa ajili ya Allah, ikhlas kwa ajili ya Allah. Inawezekana kudumu sehemu moja kama mambo yako ya kawaida yanaenda, kwa sababu watu wote hakuna ambaye mambo yake yanaenda kama anavyotaka. Na lau angelitokea huyo, tusingekuwa tunauona ushindani wa kibiashara kila siku. Wewe ungedhania Bakhresa bado anauza maji yale 50 50. Yaani yule mzee bado ana vijana wako mtaani wamefunga maji 50 50 kwenye karatasi na vibarafu wameweka, bado wanafanya nini? Kuonyesha hakuna anayejitosheleza bado, na yeye anahitaji aongeze. Wewe unaona kila siku anatangaza, oh, fulani amekuwa tajiri namba 1 Afrika, Yesu amekuwa ni tajiri namba 10 Afrika. Inaonekana kama ni sifa. Kwa hiyo anataka apambane tena ili mwaka unaofuata. Sheikh wetu Sheikh Taha jana alituambia neno juzi, akasema kuna mwalimu aliwauliza kuna daraja zaidi ya mumtazi? Mumtaz, jayyid jidda, jayyid, kuna makbul, kuna kina majburi huko kazitaja, kuna dhaifu, zipo nyingi nyingi. Lakini je, kuna juu ya mumtazi? Watu wote wakasema hakuna. Hakuna. Akasema ipo. Ni ipi? Almuhafadhatu ala alimtiyaz. Ukishaipata mumtazi uilinde isitoke. Yani wewe ukae ni mumtazi mumtazi mumtazi. Sasa hiyo ni daraja ambayo iko juu ya mumtazi. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna haja ya kuwa na ikhlas katika majambo kwa ajili ya Allah. Mengine yakija yatakuja na tunayaomba Mwenyezi Mungu yaje. Yakikosekana sio tiketi ya kuacha kazi ya Allah kama walivyofanya wengi. Wanasema mimi naenda kwenye biashara, mimi najikita kwenye kilimo, na kisha jikita huko hataki hata mazingira kama haya kufika, kwa sababu mkisha muona mnaweza mkampa kazi. Bwana wewe kasalishe, yani anachukia mpaka na kusalisha. Sasa tufanye kwa ajili ya Allah, ndiyo tutakapofanikiwa, na hii ndiyo sifa namba 1 ya daia. Fa'alaika ayuha da'i an tukhlisa lillahi azza wa jalla, ni juu yako ewe daia kuwa na ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ahammu al-akhlaq, hii ndiyo tabia ya muhimu zaidi kuliko nyingine. Hadha a'dhamu sifati an takuna fi da'watika turidu wajha Allahi wad-darul akhirah. Hii ndiyo sifa kubwa sana unayotakiwa kuwa nayo katika da'wa yako, ukusudie kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuyapata malipo mazuri ya akhira. Thaniyan, sifa ya pili, an takuna ala bayina fi da'watika, uwe na ubainifu, uwe na hoja katika da'wa yako. Ai ala ilmin, uwe na elimu. La takun jahilan bima tad'u ilayhi, usiwe mjinga wa kile unachokilingania. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Fala budda min alilmi, hapana budi, yani ni lazima uwe na elimu katika da'wa. Falilmu farida, kutafuta elimu, kuwa na elimu ni faradhi. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni faradhi, ni lazima kwa kila Muislamu. Fa iyyaka an tad'u ala jahala, ole wako ukaanza kufanya kazi ya da'wa ukiwa ni mjinga, hujui unachokilingania. Wa iyyaka an tatakallama fima la ta'lam, na ole wako kuyazungumzia, kuyasemea usiyoyajua. Faljahilu yahdimu wala yabni, kwani mjinga huwa anabomoa wala hajengi. Wa yufsidu, na anaharibu, wala yuslih, wala hatengenezi. Fattaqillaha ya abdallah, basi mche Allah ewe mja wa Allah. Iyaka an taqula ala Allah bighairi ilm, Ole wako usije ukamsemea Mwenyezi Mungu pasipokuwa na elimu ya kile unachokizungumza kuhusiana na Allah. La tad'u ila shay'in illa ba'da al-ilmu bihi, illa ba'da al-ilm bihi, usizungumzie kitu isipokuwa baada ya kukijua. Walbasiratu bima qalahu Allah wa rasuluhu, na uwe una ufahamu wa ndani juu ya kile ambacho amekizungumza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Fala budda min basiratin, hapana budi uwe na basira. Wa hiya al-ilm, nayo ni elimu. Na tulisema albasira maana yake ni nini? Maarifatul umuri bidiqa, kuyajua mambo kiundani. Fa'ala talibil ilmi ni juu na ni lazima kwa mtafuta elimu, wa ala da'iya, na kwa da'iya, an yatabassara fima yad'u ilayhi, ayajue kwanza, awe na basira katika yale anayoyalingania. Wa an yandhura fima yad'u ilayhi wa daliluhu, na aliangalie lile ambalo analilingania na dalili zake. Wa fa in dhahara lahu alhaq, ikiwa atadhihirikiwa haq, wa arafahu, na akaijua, daa ila dhalika, hapo ndipo alinganie hilo kulifanya. Sawaun kana dhalika fi'lan au tarka, sawa sawa iwe ni kitendo ambacho unatakiwa kukifanya au ni kitendo unatakiwa kukiacha. Sawa, yani usije ukaacha kufanya kitu kwa sababu hukijui, usije ukafanya kitu wakati hukijui. Kuna mtu mmoja aliwahi kuelewa vibaya, akawaharamishia watu kufunga sita Shawwali takriban kwa miaka 6, watu hawajawahi kufunga sita Shawwal. Kisha alisikia wanasema eti mtume hakufunga sita Shawwal. Umeona? Kaambia mtume hakuwahi kufunga sita Shawwal, kwa hiyo sita Shawwal haipo, hiyo ni bid'a. Fayad'u ila alfi'li idha kana ta'atan lillahi wa rasulihi, awalinganie watu kulifanya jambo ikiwa ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Wayad'u ila tarki ma naha Allahu anhu wa rasuluhu, na awalinganie watu kuyaacha yale ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ala bayinatin wa basira, akiwa ana hoja na ana elimu ya kile anachokizungumza. Thalithan, tatu, min al-akhlaq allati yanbaghi laka an takuna alaiha ayuha ad-da'iya, miongoni mwa tabia nzuri ambazo unatakiwa ushikamane nazo au ambazo unatakiwa uwe nazo ewe da'iya, an takuna halima. Alhilmu, uwe mpole, fi da'watika, katika da'wa yako, rafiqan fiha, na ni mwenye rifq, upole na huruma katika da'wa. Mutahammilan, atahammul yani ni kuvumilia yale matatizo, kuvumilia uchovu. Kuna watu hapa anasema mimi nimechoka, sasa niondoke, nimechoka. Uvumilie. Hiyo ndio atahammul, ina maana ya kuvumilia, ina maana ya kuwa na subira. Lakini hasa ikija neno tahammul inakusudia kuvumilia shida na matatizo yanayokupata. An takuna mutahammilan saburan, na uwe ni mwenye subira, kama faala ar-rusulu alayhim salatu wassalam, kama waliofanya mitume. Wa iyyaka wal ajala, na chukua tahadhari, usipende kuwa ni mtu wa haraka haraka. Yaani umewaambia watu kutoa zaka, unataka leo leo watu wote watoe zaka. Ndugu yangu, kuna wengine niswabu haijafika, lakini kuna wengine niswabu imefika, lakini bado mahala alaiha alhaulu, haulu haijapita. Subiri, ipo siku watatoa, lakini kuna wengine hawajakuelewa. Sawa? Kuanzia leo lazima tuswali watu wote wanaume swala ya jamaa, ni lazima, ni lazima. Umesema kwenye harusi adhuhuri, unawataka wote alasiri, wanaume wote waliokuwa kwenye harusi wafike wapi? Msikitini kuswali swala ya jamaa. Unatakiwa uendelee, usiwe na haraka ya matokeo ya da'wa yako. Iyyaka walunfu, nachukua tahadhari kuwa na alunfu, istikhdamu alquwwatu albadaniya, kutaka kutumia hata na nguvu za kimwili. Mmewalingania, unataka uwapige siku hiyo hiyo? Hapana. Washidda, na ukali. Alaika bisabri, ni juu yako kuwa na subra. Alaika bilhilmi, kuwa na upole na huruma.
Alaika birifqi fi da'watika, uwe na rifq na upole na huruma katika da'wa yako. Waqad sabaqa laka ba'd ad-dalili ala dhalika, na umeshatangulia kuzipata dalili juu ya hilo, ka qawlihi jalla wa ala ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Hii tumeisha tafsiri. Wa qawluhu subhana fabima rahmatin min Allahi linta lahum, ay fabisababi rahmatillah, kwa sababu ya rehma za Mwenyezi Mungu alizokuwekea wewe umewahurumia ukawa laini kwao, wanakusikiliza masahaba zako. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, tulishaisoma na yenyewe. Wa qawluhu jalla wa ala fi qissati Musa wa Harun faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Wa fi alhadith as-sahih yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu. Hii dua aliomba Mtume enzi za uhai wake, miaka 1000 na kitu imepita, lakini mpaka leo inaendelea kufanya kazi. Jitahadhari na hii dua. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, Allahumma majma'u dua, man waliya, atakayetawala, atakayesimamia, min amri ummati, katika jambo lolote lile la umma wangu, shay'an, chochote kila atakachokuwa amekisimamia, fashaqqa alaihim, akawatilia ugumu, akawapa watu shida. Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihim, akawatilia uzito, akawapa ugumu, lawama kila wakati, hata jambo ambalo halistahili lawama, matusi, kuwapa kazi za muendelezo ambapo hawana namna, hawapati mapumziko. Fashaqqa alaihim, almuhimu ugumu mnauelewa, akawapa ugumu. Allah akasema fashaqqa alaihim fashquq alaihi, e Mwenyezi Mungu na wewe mtilie ugumu katika mambo yake. Na mtu anaweza kuona mambo yake kama yanakwenda, lakini kumbe hayaendi, au yanaenda, Mwenyezi Mungu amemfanyia istidraji. Waman waliya min amri ummati shay'an, na atakayesimamia jambo lolote lile katika umma wangu, farafaqa bihim, akawa ni mpole na mwenye huruma kwa umma wangu, kwa watu wa umma wangu, farfuq bihi, e Mwenyezi Mungu nakuomba na wewe umuonee huruma na uwe na upole. Hii dua bila shaka kila mmoja anaipenda, lakini Waislamu, utawala ni jambo gumu. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumza akasema, la yatamannayanna aqwamun yawmal qiyamati anna dhawaibahum mu'allaqatun bithurayya yudaldaluna baina as-samai wal ardi annahum lam yalu lillahi wilaya, au an katika riwaya annahum lam yalu amalan, kwamba la yatamannayanna aqwamun yawmal qiyama, kuna watu siku ya kiyama watatamani anna dhawaibahum muallaqatun bithuraya, kwamba nywele zao za utosini hapa ziwe zimening'inizwa kwenye hiyo nyota ya Thuraya huko juu, sawa. Alafu yudaldaluna baina samai wal ardi, yani zimefungwa hivi huku kama ile bembea, yani mbinguni ardhini hivi, yani akae anafanywa hivi, wakati kilichofungwa yani kamba iliyoshikilia ile bembea yake iwe ni nywele zake yeye mwenyewe. Yani atatamani bora apate adhabu hiyo kwa muda wa maisha yake yote alokuwa ni kiongozi, lakini bora asingelikuwa ni kiongozi hapa duniani. Viongozi na nyote hapa karibia ni viongozi, kwa sababu mnatawala msikitini. Tunatawala sisi, tunasimamia vitu. Tuwe wapole na huruma kwa watu, tutekeleze haki za watu kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala.
Haki za waja zitekelezeke, Waislamu. Nyie mamudiri na maamiri na waweka hazina, walimu wenu wanalia, wanapata matatizo, hamsimamii haki zao inavyotakiwa. Na kutahadharisheni na hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yatamannayanna aqwamu yawm alqiyamati anna dhawaibahum mu'allaqatun bithuraya yudaldaluna baina as-samai wal ard. Hivyo fikiria kubembea ardhini mbinguni, ardhini mbinguni, ardhini mbinguni, kilichokuning'iniza ni nywele. Unatamani laiti ingelikuwa ni hivyo, yaani bora hayo yangekuwa ni maisha yako kuliko maisha ya uongozi umetawalia umma huu wakati hautendei haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtahadharisha sahaba wake, amemwambia ya Abdurrahman ibn Samura, la tasali al-imara, usiombe kutawala, fa innaka in utitaha an mas'alatin ukilta ilaiha wa in utitaha min ghairi mas'ala u'inta alaiha. Amemkataza usiombe uongozi. Uongozi ni kazi, usione watu tunataka kung'ang'ania mpaka na uimamu. Watu uimamu wameufanya uimamu kama vile ni tashrifu. Al-imamatu laysa bitashrif bal taklif. Uimamu si cheo, imamu ni taklifu. Uko kwenye kazi nzito, unawaswalisha watu, swala zao zote ziko kwenye swala yako. Ukiwaharibia za kwao, Allah anawaandikia wewe, ya kwako ndo haiandikwi vizuri. Sio kazi, tusigombanie uimamu. Na ukiupata basi usiwe umeuomba, usiwe umeung'ang'ania. Allah anaweza akakusaidia ukatafuta ilmu ukawaswalisha watu kama anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala uwasalishe.
Hadithi hiyo kwanza,
Hadithi imeshamalizika, akhrajahu Muslim fi sahih, na imekuja kwa riwaya nyingine hii kwa Imam Bukhari.
ile ya utawala kidogo,
Imeisha na yenyewe.
naomba urudie kidogo.
Tatizo ni kwamba muda ukiisha inatakiwa uutimizie haki yake. Kuna watu na